Nina wasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni mtangazaji wenu Bwana Ezra. Mimi ndiye pekee ninayezungumza haya maneno kwa niaba yenu. Manake Tanzania serikali imeweza kuuza uoga. Ukipatikana ukizungumza kama mimi unakujiwa usiku. Kwa hivyo hakikisha kwamba mnasambaza hizi taarifa na kufanya hichi kituo kuwa chenu cha habari za hivi punde. Wapenzi watazamaji, inaonekana kwamba Samia Suluhu baada ya kituo cha CNN kutoa maudhui yaliyoonyesha jinsi ambavyo serikali iliweza kuwaua Watanzania na kuwazika katika maandamano ya tarehe 29, 30 na 31 Oktoba Tanzania, Samia ameogopa na sasa ameweza kuagiza jeshi la polisi Tanzania kuwauzia Watanzania uoga kwamba wasiandamane tarehe 9 Disemba, kwani watapatana na mkono mkali wa sheria na mkono mkali wa jeshi la polisi. Katika taarifa ambazo zimeweza kutolewa zinaeleza kwamba maafisa wa polisi Tanzania wameweza kuwaonya wale wote ambao wamepanga maandamano ambayo yatatendeka siku ya tarehe 9 Disemba, siku ambayo vilevile ni ya kusherehekea uhuru wa Mtanganyika tangia alipojipatia uhuru kutoka kwa mkoloni. Maandamano haya yanakuja, mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo serikali yake ya Samia inatuhumiwa kwa mauaji ya Watanzania ambao ni halaiki kipindi cha kupiga kura Tanzania. Samia hana amani kwa kuweza kuogelea kwenye kidimbwi cha damu ya Watanzania na kuendelea kusalia mamlakani. Kwa hivyo jeshi hilo la polisi limeweza kutuhumiwa na viongozi wa upinzani pamoja na watetea haki za kibinadamu kwa kuwaua maelfu ya Watanzania katika uchaguzi ambao uliweza kukamilika. Na kipindi hicho polisi sasa Ijumaa waliweza kutoa taarifa za kuonya kwamba hawataruhusu maandamano kutendeka Tanzania. Samia Suluhu alijitangaza kwamba yeye ndio mshindi wa kura za Oktoba 29 kwa kujipatia asilimia 98 ya kura. Hata hivyo, asilimia hiyo ambayo aliweza kujiwekea ilipata pingamizi na ikafanya Watanzania wakaandamana zaidi, na kitu kikalazimisha ama kitu ambacho kilifanya Samia kalazimisha polisi kutumia nguvu kuwavunja Watanzania ambao wanakataa matokeo yake ya urais. Wiki iliyopita Samia Suluhu aliweza kutangaza jopo la kuchunguza mauaji ambayo yaliweza kutendeka Tanzania, lakini vyama vya upinzani vikiongozwa naye Tundu Lissu wamesema kwamba jopo hilo ambalo liliweza kuundwa na Samia Suluhu halina mamlaka ya kuchunguza kwa sababu watafanyia kazi serikali. Hivyo hakuna matokeo chanya ambayo yatatoka kutoka kwa hii kamati ambayo iliweza kuchaguliwa na Samia kuchunguza maafa Tanzania. Wanaharakati pamoja na viongozi wa upinzani Tanzania wameweza kuitisha maandamano ya amani mnamo tarehe 9 Disemba ambayo inasadifiana na siku ambayo Mtanganyika au ukipenda Tanzania iliweza kupata uhuru kutoka kwa mkoloni. Hata hivyo, jeshi la polisi limeweza kusema kwamba mipango hiyo ambayo imepangwa ya maandamano inakiuka amani na pamoja inaunga mkono chuki kati ya kabila Tanzania, kitu ambacho jeshi la polisi limesema kwamba ni kinyume na sheria za Tanzania. Hivyo wameweza kuwaonya kwamba jeshi la polisi halitaweza kusita kuchukua hatua za haraka kuzuia maandamano kufanyika. Hata hivyo, cha kushangaza ni kwamba serikali ya Samia imejitokeza na kukataa maandamano haraka sana, lakini haijawahi toa takwimu kamili ya wananchi ambao waliweza kuuawa na jeshi la polisi. Haijawahi jitokeza na kusema idadi ya watu ambao waliweza kuuawa, kwa sababu wanaogopa huenda wakachukuliwa hatua. Kwenye barua ambayo imeweza kutolewa na jeshi la polisi inasomeka hivi jinsi ambavyo unaiona hapo. Taarifa kwa umma, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya kiusalama nchini na kuchukua hatua kwa ukiukwaji ule wa sheria za nchi. Aidha, kumekuwepo na makundi mbalimbali, watu binafsi ambao wameendelea kujitokeza na kutoa matamko yenye kuashiria uvunjifu wa amani na kujenga chuki miongoni mwa jamii, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Jeshi la polisi linatoa tahadhari kuwa halitasita kuchukua hatua dhidi ya mambo kama hayo yenye lugha laini na nyingine kali zenye uchochezi. Jeshi la polisi litaendelea kuchukua hatua kwa matamko na matendo yote yenye lengo la kuchochea chuki na vurugu nchini wakati huu ambao nchi ikiwa na jukumu kubwa la kuleta maridhiano ili kulinda amani na utulivu na kuendelea kukuza uchumi wetu, kwani kukitokea vurugu kila mmoja wetu atapata athari hasa kiuchumi, kijamii na kiusalama. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Kwa hivyo umesikia mpenzi mtazamaji, eti kwamba hawatasita kumchukulia hatua yeyote yule mwenye ataonekana eti kwamba anatoa kauli ambazo zinaonekana kwamba zinachochea uvunjifu wa amani Tanzania. Ni ishara kwamba yeyote mwenye ataonekana kwamba anaratibu maandamano atachukuliwa hatua kali sana. Lakini mimi nina wazo. Juzi kuna shehe mmoja mwenye aliweza kusema kwamba watakaoandamana watakatwakatwa vichwa. Mbona yeye hajaweza kukamatwa na jeshi la polisi Tanzania aweze kuchukuliwa hatua kwa kutoa kauli ambazo zinaweza zikaleta utofauti wa kidini, kauli ambazo zinaweza zikaleta vita vya kidini Tanzania, kwa sababu alisema kwamba Waislamu wataungana pamoja na kuweza kuwakatakata vichwa wa Kristo. Mpaka sasa hivi huyo bwana hajaweza kukamatwa. Je, ni kwa sababu ni chawa wa Samia ndio maana hajaweza kutiwa mbaroni? Lakini watu kama akina Clemency ambao walisema kwamba hakuna maridhiano kabla ya serikali ya Samia kuweza kuwajibika kwa mauti ambayo yalitokea Tanzania, wao wanakamatwa. Sasa ninashangaa sheria ambayo inatumika kuwaadhibu machawa wa Samia ni tofauti na sheria ambayo inatumika kuwaadhibu wakosoaji wa Samia? Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania, Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Wambura vilevile ametoa rai kwa Watanzania kutokubali kugawanyika kwa sababu yoyote ile, iwe ya kisiasa, kidini au rasilimali, na badala yake kuendelea kutunza tunu nchi yetu ya usalama na amani. Inspekta Jenerali huyo Wambura amezungumza hayo wakati akihitimisha mafunzo ya awali ya polisi kozi nambari 02024 mwaka 2025 katika shule ya polisi Tanzania iliyomo ama iliyoko mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Amesema Watanzania anawaomba waweze kushirikiana wote kuhakikisha tunakuwa salama wakati wote na kulinda tunu ya nchi iliyodumu kwa kipindi cha miongo 6 tangu tupate uhuru. Kamandati wa shule ya polisi Tanzania Ramadhani Mugi ametoa taarifa ya mafunzo hayo huku akisema wanafunzi 217 waliachishwa mafunzo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utovu wa nidhamu. Sasa ninashangaa kipindi ambapo jeshi la polisi linazidi kutoa tahadhari na vitisho kwa wananchi ambao wameamua kwamba wataandamana tarehe 20 na yani tarehe 9, mpenzi mtazamaji. Na sasa kitu ambacho nimeweza kushangaa, hawajaweza kumulika wale ambao waliweza kuwaua Watanzania, na hawajaweza kumulika wale ambao wanatoa kauli za kuchochea uvunjifu wa amani, lakini wanawatetea Samia na vibaraka wake, kama huyo shehe mwenye niliwaambia aliweza kutoa kauli kwamba watawakatakata vichwa wale wote ambao watapatikana wakiandamana. Je, sheria ambayo inatumika kuadhibu machawa wa Samia ni tofauti na ile sheria ambayo inatumika kuwaadhibu wakosoaji wakuu wa Samia Suluhu? Hebu nione komenti yako hapa chini.